Zaburi 107 mstari mdogo, mstari wa 28 na 29 inasema ya kwamba wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. 29, huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Baba, katika jina la Yesu nimesimama ni kwa sababu ya kutawanya neno hili. Mungu wangu, najua kwamba ukafungue masikio ya wapendwa wakalitumikia sifa utukufu utakurudishia. Na ni katika jina la Yesu ambaye nikiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia kwamba neno la Mwenyezi Mungu kila mahali linapohubiriwa ni wewe kulisikiliza na wewe kulitumia. Bwana Yesu asifiwe. Unapolisikiliza na unapolitumia hakika litakusaidia. Biblia imetuambia ya kwamba walimlilia na dhiki zao, naye akawaponya na shida yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikaendelea kusema ya kwamba yeye huituliza dhoruba nayo ikawa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Walimlilia Bwana. Wana wa Israeli walimlilia Bwana katika safari ambayo walikuwa nayo. Walimlilia Bwana katika shida ambayo walikuwa nayo. Naye Mungu wao, Biblia inasema ya kwamba alisikia dhiki yao, akaona shida yao, naye akayaponya na shida zao zote. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba katika mwaka ambao ulipita, unapopika kule nyuma picha, wewe mwenyewe unajua yale ambayo ulipitia ndani. Unapoangalia kule nyuma, mahali ambapo ulitoka kuanzia Januari mpaka Disemba, wewe mwenyewe unapopiga picha kule nyuma, unaona ni wapi ambapo ulipitia, ni mwezi mgani ambao uliona ya kwamba mimi leo nimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba walimlilia Bwana katika dhiki, naye akawaponya na shida yao. Kumbuka jinsi mahali ambapo ulikuwa umekwama, lakini ulipomlilia Mungu, yeye alisimama na wewe, wewe dumu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walilazwa, wengi waligonjeka, wengi walipita katika shida mbalimbali, lakini walimlilia Bwana. Na walipomlilia Bwana, Mungu aliwasaidia. Mungu aliwaponya na dhiki. Mungu aliwaponya na shida zao. Kwa hivyo mwaka unapoanza, wewe endelea kumuita Mungu, ataendelea kukusaidia jinsi alivyosaidia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako aliyekusaidia mwaka jana, endelea kumuomba, yeye angali hai, yeye ataendelea kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanadamu sisi ndio huwa tunafika mahali tunapungukiwa na imani. Huwa tunafika mahali tunakata tamaa. Bwana asifiwe. Unafika mahali wewe umefika uko karibu kwa daktari na unakata tamaa, unasikia kuna daktari mwingine hapo huku, enda akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoenda unafanya nini? Unapoteza. Biblia inasema ya kwamba walimlilia Bwana katika dhiki zao, walimlilia Bwana, naye Mungu wao akawaponya na shida waliokuwa nazo. Kumbuka ya kwamba katika mahitaji yako nayo, unapomlilia Bwana yeye anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila mmoja anapomlilia Bwana yeye anasikia. Awe mzee, awe mama, awe kijana, ni lazima uite Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto iko kwa kila mmoja. Changamoto haijui kwamba huyu ni mzee, huyu ni mama, huyu ni kijana. Bwana asifiwe. Kila mmoja anapita katika changamoto, na unapopita katika changamoto, wewe muite Mungu asimame na wewe, atakusaidia. Biblia inasema ya kwamba Mungu anaposimama ataituliza dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Atatuliza mawimbi yanayovuma. Atatuliza hiyo anga ambayo inavuma kwako. Bwana Yesu asifiwe. Atatuliza yale ambayo yamesimama kwako, yale ambayo unaona ya kwamba siwezi. Unapomuita Mungu, yeye anatuliza dhoruba, nayo inakuwa shwari. Mtu wako, yale ambayo unaona yameinuka katika mwaka huu, yale ambayo utaona ya kwamba yameinuka, muite Mungu, yeye atasimama. Maana amesema ya kwamba yeye anatuliza dhoruba, si ndio? Yeye anatuliza dhoruba. Haijalishi inatokea kwa ujirani, haijalishi inatokea kwa watoto, haijalishi inatokea wapi, lakini yanapotokea muite Mungu asimame na wewe, yeye ataituliza, naye Mungu atakusaidia. Kwa hivyo ninajua kwamba katika huu mwaka, yale ambayo uliona mwaka jana, yale ambayo ulipita mwaka jana na ukamwomba Mungu akasimama na wewe, endelea kuita huyu Mungu, atasimama na wewe. Lolote lenye litakuwa mbele yako, endelea kumuita, yeye ni Mungu aliye Simame na tukamwambie Mungu. Baba, nimesema ya kwamba walilia katika dhiki zao na ukawasaidia na shida zao zote. Mungu wangu, najua kwamba ulisaidia ndugu huyu, ulisaidia mama huyu wakati aliweza kukulilia, uliweza kumsaidia katika kila jambo. Mwaka huu Baba, ninachukua kila mmoja ninamkabidhi mikononi mwako. Baba, endelea kwa mtetezi wa maisha ya kila mmoja. Baba, endelea kusaidia kila mmoja anapokuita. Ndani ya maisha ya kila mmoja mtembeleeni kwa sababu na uwezo. Shetani na nguvu zake tunamkataa katika jina la Yesu akapata kushinda. Hofu yote ambayo za kujitukuza Baba tunasambaratisha katika jina la Yesu ikapata kushindwa. Baba, simama na kila mmoja, maana una uwezo. Hakuna mfalme aliye kama wewe. Unaposimama Baba, najua kwamba yote yanawezekana. Tetea mama huyu, tetea ndugu huyu, maana una uwezo. Asante kwa sababu utatenda yaliyo mema, na ni katika jina la Yesu ama nikiamini.